Na siku ya leo tupo mitaani, tunakwenda kumsaka Tina Brenda, ametoka TZ, kuna video amekuja kufanya hapa nyumbani, ndo tunasikia na tupo mbioni kwenda kumsaka, tuongee tuchonge naye mawili matatu. Inakuwaje? Endelea kufuata Fizi Empire. Labda tuseme ni muda mrefu ulikuwa huko nyumbani Baraka na leo uko Baraka. Ni kitu gani ambacho tunasema mabadiliko umeona Baraka?
Kwa upande wa mungini au muziki?
Muziki.
Kwa upande wa kwetu Baraka, mziki kwetu umelala sana.
Yeah, muziki.
Na mziki kwetu kusema kweli mziki umelala sana. Na kinachofanya mziki kwetu umelala sana, wasanii wa kwetu tuna ile roho ya kuachililia sana, hatuna moyo wa kujituma, wa kujua kwamba hii muziki ni kazi. Yaani tunakamata tu ni eselemba vile kisi wanasemaka. Hicho kitu kinafanya mziki unalala sana.
Labda niseme sana hongera kwako Tina Brenda, kwa sababu sisi wengine tunafuatiliaga sana muziki wa nyumbani na sio leo. Tumeanza ni miaka 10 before. Leo tukisema vizuri, wewe ni msanii wa kwanza ambaye tumeona umempeleka Junior Uvira, umempeleka Babu Johnson Uvira, wanafanya audio. Lakini kwenye masuala ya video hatujamwona Babu Johnson. Changamoto iko vipi?
Ndio ile kusema kutokujielewa. Yaani mtu unalewa na sifa za mitaani wakati wewe haufanyi kazi ya hizo sifa ambazo unalewa nazo. Lewa na kazi ambazo unafanya, usilewe na sifa za watu kwa sababu unafika kibandani unaanza kuimba, watu wanakupigia makofi, unavimba hapo hapo eti kwamba unaweza. Hapana, fanya kazi ili kazi yako ikufanye wewe superstar kama anavyojiita yeye ni Diamond, lakini anajiita Diamond lakini hafanyi kazi inavyohitajika ya kumfanya yeye aitwe Diamond. Hajijui, hajielewi.
Lakini kuna watu wanasema mkurudishana kwenye masuala ya maokoto ndio maana kuonekana kwenye video mpaka sasa.
Anayesema hivyo yani anipendi. Maana mimi nilianza kupanga programu kuongea nao kipindi nipo Dar es Salaam, sijafika hapa. Nikaanza kuwatafuta, mimi nakuja huko lakini nakuja kwa sababu tufanye kazi. Sina nia ya kufanya kazi na msanii mwingine. Nahitaji nifanye na nyewe wakaka wa nyumbani tuwe tunasapotiana.
Ambao amekutangulia.
Ndio. Tukaja, nikafika, nikawatafuta, wakafika, nikawalipa. Sikutaka nitumike vile vya zamani vya kusema kwamba tuingie tu studio tuimbe. Nilikamata kama mimi ninavyoshikilia mziki kama kazi yangu na kusema kwamba ninavyoheshimu mziki, siwezi nikachukua mtu msanii mwenzangu nimtoe nyumbani kwake tufanye kazi bila kumsupport. Hapana, support sio kwamba mpaka ni kufanyizie vitu vya ajabu, hapana. Pale ninaposema kwamba nahitaji kufanya na wewe kazi, yani naheshimu kazi yako. Ndio maana nikamchukua nikamlipa, wakasema niwalipe, nikawalipa. Nikasema kwamba mimi kazi tutafanyia wapi Uvira, ila video tutakuja kufanyizia hapa nyumbani.
Baraka na ambao mmemfana NSB ambaye anafanya vizuri sasa kwenye masuala ya muziki wa nyumbani.
Ndio. Ndo huyo nani director wetu ambaye tunategemea kwa sasa.
Ya, anafanya vizuri hii, labda uwe mnafiki ambao utakuwa unatizama Fizi Empire.
Ndio.
NSB ni mmoja kati ya director ambao anafanya vizuri. Tulikuwa kwenye PSK Award ameshika kama vile director bora Uvira, na hii iko wazi na ni mmoja kati ya director ambao anafanya vizuri.
Ndio.
Tina Brenda, nadhani tu after hapa tutakuwa na mazungumzo mengi, tutakutana labda kwenye masuala ya interview. Tumekuja kwenye ambako unafanyia video. Kitu gani ambacho ujumbe kwa wasanii wa Baraka unaweza ukawaambia, kwa sababu tunaona umetusua, umetoka ni msichana, kuna wanaume wengi ambao wametangulia mbele yako kwenye game, kama wale wakina Babu Johnson, wengine ambao umefanya nao wameanza kabla wewe haujaanza, lakini wewe leo umekuja kutusua kabla yao. Labda siri ya mafanikio na unaweza kuambia wasanii, sio watazamaji ambao wanatutizama.
Mimi naweza kusema kwanza hivi, cha kwanza wao wasikilivu wa mashauri. Cha pili waheshimu kitu ambacho wanachokifanya. Cha tatu wakichukulie kama kazi. Maana ukichukulia kitu kama kazi utakiheshimu na huwezi penda mtu akudharau kwa kile kitu, maana wewe mwenyewe umekiheshimu. Na kwa mtu kukuheshimu kwa ile kazi yako lazima uwe peke, Ujijue ninafanya nini na hiki ni kitu gani, au hii ni kazi yangu, na mtu atakuheshimu pia. Lakini unapodharau kazi yako, hata mwingine, hata shabiki hawezi kukuheshimu, maana ujiheshimu na uheshimu kazi. Sasa ataiheshimu vipi wakati wewe mwenyewe uheshimu?
Labda niseme hongera sana kwako Tina Brenda. Nadhani leo nimeona kluni nyingi. Sikutegemeaga kwenye maisha yangu kama utafanya video alafu nakuja kuleta watu sehemu kama hii, umegharamu wewe watu kama. Hongera sana.
Asante.
Labda tuseme sasa wewe ni tunasema kwenye mitandao wewe ni msanii ambaye tunasema sasa ni namba moja. Unahisi kweli ni namba moja?
Mimi ni namba moja Fizi yetu. Sijifichi na kizani Fizi nzima inajua hivyo. Tina Brenda ni namba moja. Kama kutakuja mwingine sawa, lakini
unapindua mpaka wanaume.
Ndiyo, sio siri. Wakijituma pia watanipindua. Nimejituma ndo maana nimewapindua. Na wakijituma pia watanipindua nikizembea.
Tulishe matika tukulisha.
Alielewa mbele.
Nilisema
kushauri bwana. Fanya hiki utaniambia mimi niko nasema.
Kuaga. Ndio yuko hapo. Franga alitulipa tunazikuta. Tikeni vina yani ile jina moka sipendi bani ile wimbo bani tu jina Johnson.
Usiendeshe.
Baitoe jina mule muoshi nani bani watoe.
Sasa tufanye hivi. Hii haitakuwa hapa. Hii haiko hapa.
Hapo mwa mtakuwa anapiga. Mwa mko na flash. Mwa mtakuwa anapiga, mtakuwa piga kitu ya bisikola sikilikana hivi. Hivi kisu kwa nafanya hivyo.
Jumba peri.
Jumba mpate
Itakuwa kadogo. Au kama vile mtapiga vinaendana na ile
hivi mpige.
Sasa
Yaani mwa msipige, yani kama
Tanzania. Kamutende mulemeswe inaema ineyeye wabo Wekole itombwe angolene la kokoi.
Nanubale mwikechi Katutole otachi Kamulwete.